Umepata nafasi ya kuona mchezo, mchezaji bora kwako kwa siku ya leo ni nani?
Leo ngumu kusema kwa sababu wengi unaweza ukasema Mayele, unaweza ukasema Bangala amekosa penalty, lakini kama ukiangalia vizuri mchezo kimbinu zaidi, kiufundi zaidi, Bangala amecheza vizuri sana katikati.
Yani
Dosari tu ya kukosa penalty ambayo ni ya kawaida kwa wachezaji wote ulimwenguni kukosa. Kwa hiyo lakini kwangu mimi amecheza vizuri sana.
No Feisal, no problem.
Yes.
Why?
Why? Kwa sababu mpira ni mchezo wa hadhara, sio wa chumbani. Kwa hiyo kila kitu kinaonekana. Na Yanga amecheza, nikikuuliza Yanga amecheza mechi ngapi bila Feisal? Na amepata matokeo na matokeo sasa
umepata vizuri.
Mashabiki bado wanaonekana kumlilia na kutamani kumuona Feisal Salum akirudi Jangwani.
Mashabiki
Wanatamani kumuona Feisal Salum akirudi kuichezea klabu ya Young Africans. Kwa upande wako unalitafsiri vipi swala hili?
sasa kama hiyo ni swala lake binafsi na ajira yake na kazi yake. Yeye ni mwanasoka, kama ni professional anajua kabisa kwamba mimi ni baba, kuna vitu nimekiuka kwenye mkataba wangu. Kama ameweza, mimi nadhani kwa sababu kitendo cha kupeleka barua kusema naomba kuvunja mkataba, ina maana tayari anatambua kwamba ana mkataba. Kwa hiyo kama unatambua kwamba una mkataba, basi tumikia, ama la hutaki kucheza, basi rudi mezani. Rudi mezani, kaa na uongozi. Bwana jamani, mimi kuna timu fulani nataka, na wenyewe wawakilishi wa hiyo timu hawa hapa, naomba muongee nao, mkubaliane nao, kwa sababu mimi siko tayari kuichezea Yanga. Lakini sivyo kama unagoma, hutaki kuja mazoezini, inakuwa unprofessional.
Kwa mwenendo wa mashindano haya yanavyoendelea, Young Africans tayari ameshashinda mechi mbili, suluhu moja na kupoteza mechi moja. Tayari safari ya robo finali ipo wazi ama kuna ugumu ndani yake?
Matumaini yapo. Matumaini yapo, waongeze jitihada. Leo kidogo kidogo Yanga walikuwa slow kwa jinsi ninavyowajua. Labda siwezi kujua kwa sababu unajua wachezaji kuwa slow ama kuwa na fatigue inategemea, labda pengine wamefanya mazoezi magumu kwenye viwanja vya mazoezi ama watu wameamka vibaya, maana sio kila siku unaamka vizuri. Kwa hiyo cha msingi pointi tatu zimepatikana, full stop.
Kwa dozi hii ambayo Young Africans anazidi kuigawa, unadhani anastahili kufika hadi finali?
Anastahili kwa sababu ana timu bora. Yanga ana timu bora, kwa nini isifike finali? Mbona Bamako hao wamepigwa hapa? Na mbona Yanga imeenda kutoa draw kule? Tena wale chupu chupu. Kwa hiyo Yanga ana timu bora.
Tofauti wa Young Africans na klabu zingine katika mashindano haya uko wapi?
Unajua ngoja nikwambieni. Klabu za Afrika nyingi utofauti wake ni mdogo mdogo sana. Labda klabu labda niseme za hizi za West Africa ambazo ukiziangalia jinsi zinavyocheza unaweza majina yao yalivyo makubwa, unaweza kusema la, bwana hizi klabu ni hatari. Lakini zikija hapa zinafungwa kama timu zingine. Hii si timu si Afrika Magharibi ya West Africa. Hii Bamako, Real Bamako ya kutoka Mali. Wewe nikikwambia timu ya taifa ya Mali inafanya vizuri kwa kiasi gani kwenye mashindano ya kuanzia vijana miaka 17, 21 mpaka hii ya watu wazima. Nafikiri ukitaja timu 5 ama 6 bora Afrika za wanaume huwezi kuisahau Mali.
Kwa moto huu ambao mnaugawa, unadhani katika ligi kuu NBC Premier League tayari maji na mafuta vishajitenga?
Acha ligi ishe.
Acha ligi, lakini nafasi iko wazi kwa Young Africans kunyanyua makwapa kwa mara ya pili.
Of course nafasi iko wazi. Wanaongoza kwa pointi nyingi, nafasi iko wazi kubwa.
Asante sana.
Shukrani.